Karibuni sana. Leo tarehe 9 mwezi huu wa pili mwaka huu 2025, tupo hapa Hyatt Regency, hoteli maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam, maarufu kama Kilimanjaro Hoteli. Tulikuwa tuna tukio adhimu, muhimu na adimu, tukio kubwa kabisa la uzinduzi wa mashindano makubwa kabisa, mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu duniani kote kwa ujumla, ambapo rasmi leo yamezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati. Na mashindano haya insha Arrahman alladhi allama alquran, tunatarajia yatafanyika siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi ujao, mwezi wa tatu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kati kati ya Ramadhan. Na safari hii haya mashindano yanajulikana kwa jina la Musabaqatu Qarati al-Alami al-Kubra lilqurani al-Karim. Kwa Kiingereza wanasema the greatest intercontinental Holy Quran Competition. Kiswahili wanasema mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ulimwenguni. Zawadi kuu safari hii kwa mshindi wa kwanza kabisa atajinyakulia kitita cha shilingi milioni 30. Natoa wito kwa Waislamu na Watanzania tukutane kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa tatu katikati ya Ramadhan mwaka huu 2025, tuje tushuhudie mabara yote ya ulimwengu yakishindana katika kuhifadhi na kusoma Qur'ani tukufu, lakini pia tuje tushuhudie ni bara lipi litakaloondoka na kitita cha milioni 30.
Awali ya yote, ninayo furaha kubwa hii leo kuja kushiriki kwenye uzinduzi wa mashindano haya makubwa, mashindano ya Qur'ani ya kiulimwengu, na mimi nimekuwa sehemu ya historia hii kubwa, mashindano haya yakitimiza umri wa miaka 25 ambayo ni robo karne. Nichukue nafasi hii kuwaalika Watanzania wote waje kuhudhuria katika mashindano haya. Ni tarehe 16 ya mwezi wa tatu mwaka 2025. Zitakuwa ni siku 7 zimepita baada ya mnyama kumfanya mtu vibaya Benjamin Mkapa tarehe 8 ya mwezi wa tatu. Kwa hiyo siku 7 baadaye, kwa maana ya tarehe 16, tunakwenda kushuhudia mashindano makubwa ya Qur'an. Kwa hiyo tarehe 8 tunajaza Benjamin Mkapa, mnyama akimfanyia mtu baya ubwela, alafu tarehe 16 tunakwenda kunyanyuliwa na Qur'ani tukufu. Kwa hiyo kila Mtanzania ambaye ananisikiliza hivi sasa, kama ambavyo tumejiwekea nia ya kuhudhuria mashindano haya, basi tuweke nia thabiti ya kila mmoja kuhudhuria mashindano haya. Lakini jambo moja ningependa kusisitiza ni kwamba tusiende kushuhudia tu Qur'ani, na sisi tunapaswa kuishi Qur'ani kwa maana ya kuisoma. Na nichukue nafasi hii kutoa challenge ya kwamba kila mmoja ajifanyie tathmini mwenyewe alivyohudhuria Qur'ani, mashindano ya Qur'ani ya 24 alikuwa wapi kwenye upande wa Qur'ani, na anapokwenda kuhudhuria mashindano ya 25 amesogea nafasi gani kwenye upande wa Qur'ani. Isiyo mwaka jana ulikuwa kul huwallahu, mwaka huu zimepita siku 360 bado upo kul huwallahu hiyo hiyo. Kwa hiyo ni vema na sisi wakati tunakwenda kuangalia watu wakishindana, na sisi tuchukue juhudi ya kuisoma hii Qur'ani. Na kila mmoja anafahamu ya kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho ni mwongozo Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo wetu sisi wanadamu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunakwenda kuona watu wanashindana, lakini lazima na sisi tuisome na tuishi hii Qur'ani.
Na vile vile niwashukuru taasisi ya Al-Hikma kwa kuendelea kutuamini kwa wadhamini wakuu kwa takriban zaidi ya mara 4 mfululizo kwa sasa. PBZ Ikhlas imeendelea kutoa huduma bora zinazofuata misingi ya sharia. Na kwa sasa PBZ Ikhlas ipo katika visiwa vyote vya Zanzibar na baadhi ya mikoa ya Tanzania bara ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza, Mbeya, Dodoma, Mtwara na hivi karibuni tunajipanga kuelekea Tanga ambapo ndani ya mwaka huu tutafungua tawi letu pia. Kwa sasa ni wasihi tu waumini wote kwamba dharura ya kutumia benki ambazo hazifati misingi ya sharia imeondoka, na tunaona kwamba mwitikio bado ni mdogo. Hiyo kazi nitamwachia Sheikh Nurdin Kishki atusaidie, lakini hakuna tena dharura ya kutumia benki zisizofuata maadili ya sharia. Kwa hivyo tunawasihi wote tuache kuzitumia hizi benki za riba na sasa tuelekee kwenye benki ambazo zinafata maadili ya sharia, na tunaendelea kutoa huduma bora. Tunawasihi mtembelee benki yetu. Tunatoa huduma za akaunti ambazo hazina makato yoyote mwisho wa mwezi na wala hazina riba. Tunatoa mikopo ambayo inafuata misingi ya sharia ikiwemo mikopo ya kwenda haji na umra. Vile vile tunatoa huduma za kisasa ambazo zinafuata digitalization zikiwemo PBZ mobile apps. Tuna Visa card za kisasa, tuna mitandao ya kisasa ya internet ambayo kwa kweli inarahisisha huduma zetu kuwafikia popote mulipo. Mwisho kabisa nitoe niwasihi waumini wote kwamba ifikapo tarehe 16 mwezi wa 3 basi tusikose sote tuelekee kwenye hili tukio ili tuweze kupata thawabu zisizokuwa na mfano na iwe ni sababu ya Allah kutuwezesha kupata radhi zake ambazo kwa kweli amewaandalia waumini wake. PBZ Ikhlas kwa faida halali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Abubakar Mukadam, ni mwakilishi wa Peace Travel and Tours. Ofisi yetu iko mtaa wa Mafia mkabala na msikiti wa Manyema. Shughuli zetu sisi ni kusafirisha mahujaji wanaoenda katika nyumba tukufu ya Makka na Madina kwa ajili ya ibada ya hija na umra, lakini pia tunatoa huduma za tiketi kwa ajili ya kwenda sehemu yoyote duniani ikiwemo nchini Tanzania. Kama waliotangulia ndugu zangu wameongea mengi, mimi sitotaka kuongea mengi, nitaongea kifupi sana. Tarehe 16 tutakuwa katikati ya Ramadhani kama alivyosema Sheikh Nurdin Kishki, na itakuwa wote tukiwa na swaumu mapema sana baada ya salati alfajiri, tuelekee uwanjani kwa ajili ya kuwahi kupata nafasi zetu kukaa na kusubiria kusikiliza Qur'ani tukufu itakavyosomwa na tuweze kujifunza wenzetu wanavyosoma, kwa sababu ndio muongozo wa dini yetu na ndio muongozo wa ulimwengu. Tutakaa vipi, tunakula vipi, tunalala vipi na amani inapatikana vipi? Vyote hivyo vimeelezwa katika Qur'ani tukufu. Hayo ndio maneno yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.